Haren, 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 oh min bønn. Haren, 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 oh min bønn.
Kanisa, Bwana asifiwe. Ikiwa tulipanga mipango hii, ni namna ya kusema tusaidiwe ili ya kujua nini Mungu ataka kufanya pamoja nasi kwa siku ya leo na siku hizi. Bwana asifiwe. Ninasema asante sana kwa Pastor Dieudonné ambaye alitupatia neema ya kufanya hiyo mikutano mahali hii. Asante kwa Pastor Augustin ambaye walikubali, na ninasema asante kwa kanisa ambao wakubali pia na watu wote ambao wakubali kwa kukuwa pamoja nasi kwa mikutano hii. Itakuwa inafanyika kila siku ya tatu hadi tufikapo mwisho wa mwaka huu, kwani tunajua ya kwamba tunakuja hapa ni kupokea miujiza kutoka kwa Mungu. Ambia mwenzako tulikuja kupokea miujiza. Mwambie tulikuja kupokea miujiza. Lakini wacha nikwambie kwamba hatuwezi tukapokea miujiza tusipojua miujiza ni nini na miujiza inakujaje, si ndio? Na ni sharti tuingie ndani tujue ya kwamba Elisha alifanya miujiza. Tunalalamika sote ya kwamba Elisha alifanya miujiza, lakini miujiza ambayo alifanya ilikuwa miujiza gani? Alianza na nini na alienda hadi wapi? Ndio kwa maana leo, siku ya leo, tutaipokea hiyo mbili miujiza ya kwanza ambayo Elisha aliyofanya, tukaingia ndani na kujua nini ambayo aliyofanya. Bwana asifiwe. Yote kwa jumla ni 14, na ndio kwa maana tunasema tutaenda kwa hiyo kila siku ya tatu kwa wiki ngapi? Kwa wiki 7. Bwana tuneemishe. Ambia mwenzako tutaenda kwa wiki 7, na Mungu atakuwa anatuneemisha. Na yeyote ambaye atakayekuwa mahali hii na kusikia na kufuata hii atajua ya kwamba Mungu hatamwachilia na ya kwamba ataona ukombozi katika Yesu Kristo, na ya kwamba Bwana wetu yu hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kama yuko nami, nyosha mkono nasema amina jamani. Bwana asifiwe. Wacha na tusome neno la Mungu katika kitabu Wafalme wa Pili sura 2 na mstari wa 11. Biblia inasema walipokuwa wanatembea na kuongea, ghafla gari la moto likatoka pamoja na farasi wa moto likawatenganisha, naye Eliya akachukuliwa mbinguni katika kisulisuli. Elisha alipoona tukio hilo akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Basi Elisha hakumuona tena Eliya. Ndipo Elisha alipoishika mavazi yake na kuyararua vipande viwili. Kisha akaliokota vazi la Eliya lililomwagukia, akarudi na kusimama ukingoni mwa mto Yordani. Akayapiga maji kwa vazi la Eliya akisema, yuko wapi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Eliya? Alipoyapiga maji yakagawanyika sehemu mbili, naye akavuka hadi ngambo. Turuke sasa hapo twende kwa mstari wa 19. Baadaye watu wa Yeriko waliyemwendea Elisha wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, lakini maji tuliyo nayo ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika. Elisha akawaambia, tieni chumvi ndani ya bakuli jipya, kisha mniletee. Nao wakamletea. Elisha akaenda kwenye mchemchemi ya maji, akatupa chumvi hiyo ndani na kusema, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimeyafanya maji haya kuwa yenye kufaa. Tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba, na maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka leo, kama alivyosema Elisha. Amen. Wacha tuombe. Baba, ninakushukuru, neno lako Bwana ni mafundisho kwetu.
Na najua ya kwamba mpango huu ni mpango wako. Wacha Mungu sasa utunenee. Wacha Bwana sasa utuonekanie. Na wacha ututembelee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ambia mwenzako hukufanya mbaya kuwa mahali hii. Mwambie hukufanya mbaya kuwa mahali hii. Jamani, kwa wale wote ambao tuliokuwa nao siku ya Mungu, tulisema habari ya baadhi. Vazi gani Eliya ama Eliya aliacha ili Elisha kapokee na kuvaa? Tulisema hiyo vazi ni nini? Tulisema ni koti, si ndio? Inafuatana na Biblia, lugha ambayo wameiuza na lugha gani unatia ndani. Lakini ukafuata lugha ya Kiebrania, wanakwambia Eliya alimwachia ni koti. Bwana tuneemishe. Na tulisema kuacha koti ni nini? Tulisema ya kwamba kuacha koti ni identity ambayo alimwachia ya kusema sasa inakuwa saa yako ya kwenda na miujiza ya Mungu. Bwana asifiwe. Na alipoichukua turu ya kwanza, alienda na kulalamika, yuko wapi Mungu wa Eliya? Kwani yule ndiye alipokea koti kutoka kwake. Bwana asifiwe. Na ukumbuke ya kwamba tuliuliza na kusema ulitoa koti kwa nani? Na ukumbuke ya kwamba tuliuliza ni koti gani ulipewa? Na kumbuka ya kwamba tulisema ulitoa koti wapi? Mungu atuneemishe. Kwa nini? Kwani koti ni tofauti. Koti ni ile ambayo ya kufunika uchi. Na ndio kwa maana tulisema ya kwamba Noa alipokunywa pombe, unanisoma, wana mtoto wake alimuona uchi. Lakini wanawake wengine walisema nini? Wakageuka kinyume, wakaleta koti wakamvaisha ili wamuvike, wakamfunika uchi wao. Bwana asifiwe. Na hiyo ikafanya nini? Ikafanya Noa akatoa laana, lakini haikutowea wale ambao waliomvika na hawakumuona uchi wake. Bwana asifiwe. Na hiyo koti ndiyo identity ambayo wavaa. Na tulisema nini? Tulisema kati ya mtu kuna vitu vitatu. Kuna mwili, kuna nafsi na kuna roho. Na tulisema ya kwamba mtu mwili asipokuwa na nafsi na asipokuwa na roho, yule amekuwa mtu mkufa, hiyo inakuwa maiti. Na sisi tunafanya nini kwa maiti? Tunaikimbia. Mungu atuneemishe. Mungu kwa maiti tukaona isipokuwa na roho, isipokuwa na nafsi, inakuwa maiti, tunakimbia. Na kuna kile ambayo inayokuwa na nafsi. Na tulisema ya kwamba hiyo nafsi ndiyo inafanya mwili itembee na ikatembea namna ilivyo. Hiyo nafsi ndiyo inafanya na pepo ikaingia ndani yako. Kwa nini? Kwani nafsi yako ikawa chini, inatuma pepo aingia, kwani roho akuwa naye chini. Mungu atuneemishe. Kwa nini? Kwani pepo aingia, na hiyo ndio kwa maana unasikia unapigwa na magonjwa. Hiyo nafsi ndio inaenda na santima yako, hiyo maoni yako ya ndani. Hiyo nafsi ndio inatoka na mapendo. Hiyo nafsi ndio inatoka na hasira. Hiyo nafsi ndio inatokea na chuki. Mungu atuneemishe. Na nini sasa? Ndio kwa maana unaona ya kwamba ukasirika, mwili wako mara moja unagonjwa, unasikia ni gonjwa ya stomach, ni gonjwa ya hypertension. Kwa nini? Kwani alisirika. Unajua Mazembe ilikuwa inacheza. Si ilicheza kwa football, si unajua? Mazembe ilicheza kabumbu. Na ilicheza kabumbu, Mazembe kapata penalty. Kukaja mzuri wa Mazembe anapiga penalty. Alafu akaipiga mbaya, ikachukiwa. Hapo hapo mahali penalty ilichukiwa, huko Kisangani kulikuwa mtu alikuwa kwa television, akapata mara moja, akaenda akaanguka chini na akafa. Unanisoma? Hiyo ni habari ambayo gazeti iliandika. Kisangani alikuwa anaangalia, akasikia uchungu ya kuona penalti inashindwa. Hiyo uchungu ikaenda mara moja ikapiga nini? Ikapiga mwili wake na mara moja akafa. Hiyo ni nini? Nafsi yake iliguswa. Hasira aliyopata iliguswa. Ikagusa mara moja mwili wake, na hiyo mwili ikatuma nini? Ikatuma nafsi. Unanisoma? Lakini tunakuwa na kitu moja ambayo Mungu aliweka kwa sisi sote, kwa kila mmoja, na hiyo kitu inaitwa roho. Hiyo ndiyo inatusindikiza na inatupa ndani dhamiri kila siku. Ndio kwa maana Mungu alisema hiyo maneno haiko mbali nawe. Maneno ambayo ninakupa haiko mbali nawe, iko kwani iko ndani ya roho yako. Kwani tuna roho ya Mungu ndani yetu, na hiyo roho ya Mungu inatuambia kila siku hii ni nzuri na hii ni mbaya. Mungu atuneemishe. Roho ya Mungu inatuambia achana na hii na fuatana na hii. Mungu atuneemishe. Hiyo ndiyo yafanya sisi.
Tutatembea na unakuwa na ndani yako ya kwamba kuna kitu unafanya na hiyo kitu haifalie Mungu. Hiyo kitu inafanya nini? Kila siku inaanza kuletea picha, inakuletea picha, inakuletea picha. Mtu usipokuwa na hiyo vitu vitatu hayuko tena mtu, kwani ni sharti ufanane na Mungu ambaye yuko tatu ndani ya moja. Bwana asifiwe. Ndio kwa maana tulisema utatu wa Mungu. Hapo ndipo amani tulisema kitu ya kwanza, mbele ukafanya miujiza, mbele ukaingia kwa miujiza, je, ujiulize koti gani ambayo unayovaa? Kwa nini? Kwani ikiwa uko na ugomvi na jirani, ikiwa uko na chuki na jirani, wewe jua ya kwamba hutavuka Yordani. Mwambie mwenzako, ukiwa na chuki na jirani hutavuka Yordani. Mwambie ukawa na shida hutavuka Yordani. Ndio kwa maana ya kwanza ambayo itayokuja ndani ya maisha yako, itakuja ndani ya maisha yako ni nini? Ni kwanza koti gani ambayo umevaa ili ukakuje kuona miujiza ya Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio kwa maana Elisha alipoenda alisema yuko wapi Mungu wa Eliya? Kwani alichukua koti sio yake, alichukua koti ya Eliya ya kusema ya kwamba sasa saa yangu imeenea, wacha nikapata kutukuza Mungu. Kama yuko nami nyosha mkono nasema amina. Na ndio kwa maana leo akaenda sasa. Alipoenda akaingia, unajua ukafika Israel, ukatambuka Yordani mahali Yesu alibatiziwa, mgini wa kwanza ambao ukakutana mbele ni mgini wa Yeriko. Na huo mgini wa Yeriko ndipo mahali ambapo wana wa Israeli walifika wakataka kuingia, kwani Yeriko ilikuwa inafungiwa na ukuta mkubwa. Mungu atuneemeshe. Waliongozwa na Yoshua ili wakafika Yeriko wakaangusha Yeriko. Ukapata nguvu za Mungu. Kitu ya kwanza, mahali pa kwanza ambapo utaenda ni Yeriko. Kwani huko Yeriko wanakufungia, na usipokuwa na nguvu huwezi ukafungua. Usipokuwa na nguvu za Mungu huwezi ukafungua. Miujiza iko hapo, lakini ni sharti uichukue. Kwa nini? Kwa nguvu. Ambia mwenzako ni kupigana jameni. Ndio kwa maana Elisha alipokuja na watoto wa Israeli alifika naona Yeriko. Ndio kwa maana alitembelewa mahali hapo, alitembelewa. Ukasoma katika kitabu cha Yoshua, Biblia inakwambia kwamba alikutana na mtu ambaye akamuuliza, mtu mkubwa, akamuuliza yuko nami ama yuko na adui zetu? Huyo mtu akamwambia mimi ni Bwana wa majeshi ya Israeli. Na ndipo alimwambia sasa, wewe hutapigana hata ya kwamba ulikuwa na watu 28,000, hutapigana kuangusha Yeriko. Alimwambia sasa, ya upi ambayo utaofanya, utazunguruka Yeriko mara 7 ukiimba, na Yeriko yalizunguka na Yeriko ikaanguka, kwani sio kwa vita, lakini ni kwa uwepo kutoka kwa Mungu. Bwana tuneemeshe. Ndio kwa maana alifika Yeriko. Kufika Yeriko, Biblia inakwambia nini? Biblia inakwambia kwamba watu wa mgini ya Yeriko wakamuona Elisha amekuja, wakamuona Elisha, alafu wakamwambia, namna ulivyoona Bwana, mgini ni sawa, nchi ni sawa, ukafika ndani ya nchi yetu, ukaishi Kongo hiyo ambayo unayoishi ndani, si yote ni sawa? Kuna mtu utawaambia huko na shida, anakuambia mimi sina shida, mambo yangu yote ni mazuri, yote ni mzuri sana, ninalala ninaamuka, ninatosha. Unanisoma? Ukaona hali ya mgini wetu, ukaona hali ya mji yetu, ukaona hali ya nchi yetu, utasema mambo yote ni mazuri. Unanisoma na mimi? Ndio kwa maana Biblia ilisema alipoona watu wa Yeriko wakamwambia, namna unavyoona mambo yote ni mazuri. Biblia inasema nini? Biblia inasema baada ya watu wa Yeriko walimwendea Elisha wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, kama uonavyo nchi hii ni nzuri, kama uonavyo mambo Ni nzuri, lakini maji tuliyo nayo ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika. Maji ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika. Inasema nini? Inasema ya kwamba watu wamekufa kwa ajili ya maji inayotoka ndani ya nchi. Watu wamekufa kwa ajili ya maji inayoingia ndani ya nchi. Watu wamekufa kwa ajili ya ile watu wanaokunywa. Na anasema nini? Na anasema hiyo watu wanaokunywa inatoa na mimba. Ni kama mtoto, hauwezi ukapata mtoto mzuri, huwezi ukapata mtoto aliyefaa. Watoto wote wakufa kabla hawajazaliwa. Bwana tuneemishe. Namna unavyoona mgeni ni mzuri. Na hiyo maji ni nini? Ndiyo miujiza ya pili hiyo Elisha ataka kufanya. Akafika ndani ya mji, akakutana ya kwamba kuna maji. Na hiyo maji ni nini? Uende leo mahali unakutana mtu anakuambia wewe walikuroga tangu. Unakutana mtu anakuambia wewe kuja mimi nikudeliver kwa umelogwa. Anasema ya kwamba magumu ndani wapita. Anasema shida ambayo unayo ni ya kwamba unatembea barabarani unaonekana ya kwamba unatembea, japo hiyo mwingine umekufa tayari. Kwani hata watoto wetu hatuwezi tukawachukua. Hiyo maji ni nini? Hiyo maji ni neno ambayo tunaleta kwa ndani na kusema hiyo ni neno la Mungu. Ndio kwa maana nasema hiyo neno ambayo tunaotoa, hiyo mambo ambayo tunaotoa, hiyo mafundisho ambayo tunaotoa ni maji mabaya ambayo yaingia ndani ya watu na kuleta chuki kati ya watu. Mungu atuneemishe. Mgeni ni mzuri, lakini maji gani tunakunywa? Makanisa zimejaa, sikatae, na ni mzuri sana, tunasema sote kwa jina la Yesu, lakini jua ya kwamba na laani inatokaga ni kwa jina la Yesu. Sina, tutaiangalia tena baadaye. Maji gani tunayokunywa? Unakimbilia huko na huko, unaenda kwa milima yote ipandayo Israeli, unaenda mahali pote na kusikia, unasikia mafundisho, sikatai, lakini mafundisho gani wapata? Ambia mwenzako, maji gani wakunywa? Kanisa, hatuna vitu mbili isipokuwa Biblia tuliyopewa. Hatuna neno lingine isipokuwa itokalo mahali hii. Lakini siku hizi tunajiuliza maneno mapya yatoka wapi? Tunajiuliza mafundisho mapya ingine yatoka wapi isipotoka mahali hii. Mtu akakufuata, wewe usimwambie usiniambie unayowaza, niambie walioandika ndani. Ambia mwenzako, sema walioandika ndani. Maji gani? Ndio, mambo ni mazuri. Sisi wote ni Wakristo katika jina la Yesu. Biblia inakwambia kitu moja jamani, katika kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli walikuwa wanatoka ndani ya jangwa, wakafika mahali ilikuwa mbovu, mahali ilikuwa nzito, mahali ilikuwa magumu. Na mahali hiyo kwa ajili ya shida waliopata, wakakutana maji hawezi kunywa, wakaita mahali hiyo Mara. Naomba kanga tusomee katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 15 mstari wa 24 hadi 27 tafadhali. Asante.
Watu wakanungunika juu ya Musa wakisema, tutakunywa nini? Akalia kwa Bwana. Bwana akamwonyesha mti, akautupa ndani ya maji. Maji yakageuka kuwa matamu. Halafu akawafanyia agizo na sheria, akawapima pale.
Akasema, kama kwa kufanya yaliyo mema kwa macho yake na kusikiliza amri zake na kuchunguza maagizo yake yote, sitatia magonjwa yote juu yako niliyotia juu ya Wamisri, kwa sababu mimi ni Bwana ambaye anayekuponya. 27. Wakafika kwa Elimu, pahali chemchemi 12 za maji zilipokuwa na mitende 70. Wakapiga kambi pale kwa maji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walifika mahali wanaita Mara, hapo wanaita Mara. Wakalia kwa Musa, tutakunywa nini? Musa kaenda kwa Mungu. Mungu akamwambia chukua fimbo wewe piga maji. Wakapiga maji na maji ikapata kuwa maji ya kunywa. Kwani maji yalikuwa mabaya. Na walipoenda hapo, walipokunywa maji hiyo, Mungu akawapa amri, Mungu akawapa sheria. Mungu akawaambia sasa nyinyi wana wa Israeli, mkisikia ya kweli hiyo ambayo mimi ninasema Mungu, kwani mnasikia vibaya? Kwani mnaleta ingine yenyu? Kwani mnaleta ingine mliochukua hapa? Mkisikia ya kweli ambayo mimi Mungu nasema, tangu leo hamtafanya nini? Hamtapigwa na magonjwa. Bwana tuneemishe. Mkisikia hiyo ya kweli, mtawacha kuwazia fulani. Mkisikia hiyo ya kweli, mtawacha kuhukumu fulani. Hamtapigwa na magonjwa mabaya, kwani mimi Mungu nitakuwa nanyi. Na ndio kwa maana walienda mahali wanaita Elimu, na hapo Elimu wakakutana chemchemu ngapi?
10.
Chemchemu 12 ya kusema wana 12 wa Israeli. Bwana asifiwe. Wakakutana chemchemu 12, na chemchemu 12, karibu na chemchemu 12 kulikuwa miti ya ngazi ngapi?
Haleluya.
Miti ya ngazi 70.
Ndio.
Kwa kusema nini jamani?
Haleluya.
Kwa kusema fungua kitabu chako katika kitabu cha Kutoka tafadhali. Kutoka 1 sura 5.
Biblia inasema, na nafsi zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa nafsi 70.
Yes. Haleluya.
Na Yusufu alikuwa katika Misri mbele.
Wacha nikwambie ya kwamba walikutana hiyo misina 70, kwani yote ya wana wa Yakobo waliotoka walioenda Israeli kwenda huko Misri walikuwa 70, na ndio kwa maana walikuwa huko 70. Bwana asifiwe. Na ndio kwa maana hata Yesu kwanza, Yesu alituma wanafunzi akasema nendeni. Aliwatuma wangapi? Walikuwa 70. Akawaambia nende, fukuzeni pepo, fanyeni hivi. Na alichukua mitume 12 wa kuoka pamoja na jamaa 12 na Israeli. Na hiyo hiyo ndiyo kitu ambayo ilituma wakafika hapo. Neno gani waliopokea? Ni neno ya kuokoa Israeli ama neno ya kuua Israeli? Na sisi sasa leo nini tunayo? Maji gani twakunywa? Ndio, mgeni mzuri, lakini maji ikoje? Maji tunayonywa ikoje? Maji ni mabaya, yaleta kifo, yaua. Na sio kifo tu, ingekuwa kifo si ni sawa, tunakufa na kwenda, lakini hata mtoto ambaye anaye tumboni anakufa, tunaua. Kwani nakwambia kitu moja, hakuna aibu ya baba kuliko kujua ya kwamba mimi nimezeeka, ninakwenda, lakini siachie mtoto yangu hata kitu kimoja. Hakuna aibu ya baba kusema mimi naenda, lakini mtoto wangu anakuwa maskini kama mimi. Hata punda jameni, unajua punda akawa na mtoto, ukaleta mzigo unaweka kwa mtoto wa punda, ukaweka kwa punda, punda anakuambia mimi si bebi. Wale ambao wana punda wanajua. Punda akakuja na mtoto wake, ukakuja na mzigo unaweka kwa mtoto wa punda, ukaja kuweka kwa mama yake, anakuambia mimi si bebi. Hata ufanye nini? Nasema nibebeshe mimi, nakubali, lakini wangu Hapana. Sasa ikawa huyo nyama anaweza hivyo, sisi binadamu sasa tunapokea neno ya kuwa hata mimba ndani ya tumbo, maji ni mazuri, lakini analeta kufa na analeta kutokuzaa. Ambia mwenzako tufanye angalisho. Ambia mwenzako tufanye angalisho. Mungu atuneemishe kanisa. Mungu atusaidie. Hiyo ndiyo hali ya pili ya Elisha. Hiyo ndiyo miujiza ya pili ya Elisha. Walipomwambia hivyo, akaangalia. Alikuwa Yeriko. Akasema saa imetimia sasa. Akamwambia niletee chumvi. Niletee chumvi kwa bakuli. Niletee chumvi. Akachukua chumvi. Akaenda mahali palipokuwa maji, kwa visima ya maji. Wacha nikwambie ndugu yangu, ukafika Israel kunakuwa bahari wanaita bahari la kufa ama bahari la chumvi. Tena ningeeleza hapa. Kwa hiyo bahari ukafika, hakuna kitu inayoishi ndani hiyo, hakuna kitu, hata maji huwezi ukanywa, ukaogelea huwezi shuka chini, ni kubaki juu tu, kwani nguvu ama kilo yako iko juu kushinda kilo ya bahari. Huwezi ukaingia ndani, ukaingia ndani unalala, utalala tu, utaenda. Hiyo ndiyo hiyo bahari ya chumvi ya Israeli, na iko hapo. Lakini Elisha anaichukua chumvi akaweka ndani ya kisima, akaenda kwa visima vya maji akatupa chumvi. Kwani Yesu alisema mtakuwa nini? Mtakuwa ni chumvi ya ulimwengu, hamtaleta lufu kwa ulimwengu. Chumvi ikawa nyingi inaua, unanisoma? Lakini ukaipokea kwa kadiri namna Mungu alivyokuneemesha. Hapana tafuta nyingi nyingi, hapana kwenda changa changa. Bwana tuneemeshe. Itakuwa ya kusaidia na itasaidia kusafisha maji. Unanisoma kanisa? Unanisoma kanisa? Ndio kwa maana nakwambia kanisa, fanya angalisho na kwenda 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 kwenda, ukaenda kupata mahubiri huku na huku huku na huku na kuchanga changa, itakuwa kwako chumvi nyingi, maji mbaya, na itakuletea hivyo hivyo. Lakini wewe jiuzuru na ujiangalie vizuri, kwani Mungu ataka kufanya nawe miujiza ya pili. Mungu ataka sasa kufanya hiyo miujiza ya kufanya mji wako isiwe tena na lufu na mji wako isiwe tena na kutokuzaa, kwani Mungu anataka kukupa watoto wapya. Bwana tuneemishe. Mwambie mwenzako nitawapata watoto wapya. Mwambie mwenzako nitawapata watoto wapya. Hiyo ndiyo miujiza ya pili ambayo tunaenda kuishi kwa miujiza ya Elisha. Tutawapata watoto wapya na maji yatakuwa mazuri na matamu, kwani tutayakunywa, itatupa raha na itatupa amani moyoni. Kama yuko nami nyosha mkono nasema amina. Wacha tusimame kanisa. Hali yako sijui. Sijui mahali ulienda ukaokoa mkono ukapokea laana kuliko baraka. Sijui mahali ulienda ukachukua yasiyokufalia ya kukuua kuliko ya kukuponesha. Sio nini ilitendeka kwa maisha yako. Mimi Sijui, lakini najua ya kwamba tangu leo imekuja siku mpya kwako ya kupokea kitu mpya kwa maisha yako, kufanya chemchemu ya maisha yako ipate kuwa aseni. Chemchemu ya maisha yako ipate kuwa mpya. Chemchemu ya maisha yako ipate kuwa yaliyofalia. Chemchemu ya maisha yako ipate falia nchi yako. Chemchemu ya maisha yako ipate falia taifa lako. Hiyo ndiyo najua Mungu ataka kutendea. Hiyo ndiyo najua Mungu ataka kuonekania. Hiyo ndiyo najua ya kwamba Mungu ataka kufanya nawe. Ukiwa mahali hii na wataka kuyapokea mpya, nyosha mkono wako tuombe Mungu na Mungu akutendee. Mungu ni mwaminifu. Mungu wetu wa ajabu. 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 Ndugu yangu, wasikia kwamba moyoni wako kuna kitu ambayo ilikusonga. Uliwekwa mkono ukazani umebarikiwa, lakini tangu hapo unasikia kwamba huna amani. Maisha yako ni kuzunguka na zunguka. Unafanya semblant ya kuonesha ya kwamba wewe ni vizuri na maisha yako, wewe yuko hai, wewe yote yaendeka, lakini ukarudi nyumbani mwako kila siku wauliza, Mungu nilifanya nini? Takwambia mahali ulipo, nyosha mkono wako juu, tuombe Mungu. Na ninajua ya kwamba ni kwa ajili yako neno hili la piwa leo. Leo ni siku yako ya kupokea miujiza yako. Leo ni siku yako. Asante ndugu. Asante mama. Asante ndugu. Osondoro busharabasanderi bashurubusanda. Yenderebesa. Osiandarabasurubusa. Andirabusha. Yenderebasho. Baba, chini ya mkono wako ninaweka ndugu zangu, nikitupa chumvi kwa maisha yao tangu leo katika jina la Yesu Kristo. Nikiwamia chumvi namna ilivyo Elisha alivyofanya, akamiminia chumvi kwa chemchem. Kwani maisha yao Bwana, wewe uliwachagua ili wawe chemchem, wapate kuyabadilisha jamaa zao na nchi yao. E Mungu, ninamiminia chumvi kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamiminia chumvi, chumvi ndani ya chemchemu hizo, ndani ya visima hivyo. Ninamiminia chumvi katika jina la Yesu. Ninaomba tangu leo maisha yao yawe tofauti Mungu, ukawatendee, ukawainua, ukatembee nao. Baba, watendee mema Mungu, wapate kujua ya kwamba wewe ulisema wao ni chumvi ya ulimwengu. Nasi sote Bwana twatembea na kujua ya kwamba Mungu, Ee Yesu Kristo, tutapendwa na kuleta mambo mapya ndani ya maisha ya wengi, na ya kwamba Bwana utawatumikisha kwa namna ya pekee. Mungu, ninavunja nguvu zote za mauti ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ile ambayo iliyokufa ikakufa ndani tangu tumboni, Bwana naivunja katika jina la Yesu Kristo, na kusema ya kwamba tangu leo wana wao wamebarikiwa, wao wamebarikiwa. Mungu watendee. Kuna mtu hapa ambaye hakubali Yesu Kristo kwa maisha yake, Nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha mkono. Kamwambie Yesu. Nyosha mkono. Jameni, ulikuwa na dute sana kwa Yesu kwa maisha yako. Ulimpinga miaka mingi. Nyosha mkono wako. Ulikuwa unatembea hali zingine. Oh Yesu. Yesu. Sema baada yangu, Yesu Kristo, ninakubali leo hii kutubu dhambi zangu na ninataka kutembea nawe. Unisamehe. Ninakupa maisha yangu. Unitendee mema. Unirehemu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, nasema asante kwa ndugu yangu aliyekubali leo. Nasema asante kwa ndugu yangu aliyekubali leo. Nasema asante Bwana, kwani utawatembelea. Bwana, asante kwa wokovu waliopokea. Wamepata vazi mpya katika jina la Yesu. Amen. Asante.